Fungulia kiwambo chako, ningependa kukumbusha ya kwamba unaweza kupata matangazo haya kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook at KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kutumia tovuti ya www.kutv.co.ke na katika mtandao wa Twitter at KUTV_Kenya na at OJ Samson. Shukran sana kwa kuendelea nasi. Karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Sikukuu ya vijana imeadhimishwa hivi leo na viongozi pamoja na vijana kutoka pande zote duniani. Mada ya hafla ya mwaka huu ikiwa uboreshaji wa kilimo kupitia njia bunifu. Aidha, vijana wameonywa kujiepusha na vurugu za kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Anodida anatueleza zaidi.
Vijana katika kaunti ya Migori wamejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya vijana duniani, kibwagizo humu nchini ikiwa vijana wakwepe kutumiwa na wanasiasa kuleta vurugu. Sherehe ya siku ya vijana ya mwaka huu ilifanyika katika kituo cha mafunzo ya ufundi cha Kakrao katika kaunti ndogo ya Suna Mashariki. Hafla hiyo ilileta wawakilishi kutoka serikali ya kitaifa, kaunti ya Migori na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yalitoa changamoto kwa vijana wa Migori kuwa wadumisha amani. Mkurugenzi wa vijana wa kaunti ya Migori Bi Agnes Awinja aliweka wazi umuhimu wa ujumuishaji wa vijana kama washiriki katika kujenga uchumi kupitia nguvu zao kutekeleza suala hilo, kwani wanaunda asilimia 65 ya idadi ya watu wote nchini Kenya.
When a politician comes to you and asks you to throw stones at somebody, please ask that person to bring his or her daughter to be in the forefront. Sawa sawa.
Kwingineko katika kaunti ya Kiambu, vijana kutoka maeneo bunge 12 pamoja na wanafunzi kutoka vyuo vikuu na hata taasisi za kiufundi walijumuika kwa asilimia kubwa kuonyesha ubunifu wao. Ni hafla ambayo imeongozwa na gavana wa Kiambu James Nyoro, ambaye alishirikiana na viongozi wengine wa vijana katika makundi tofauti wakiwemo wasomi kuunga mada kuu ya hafla hiyo, ambayo mada kuu ni uboreshaji wa kilimo kupitia njia za ubunifu.
Is the youth involved in making certain policy decisions? To what extent do we have young people represented or representing themselves in our National Assembly, in the Senate, in the whole of the devolution system?
Siku ya vijana duniani inaadhimishwa kila mwaka tarehe 12 Agosti, lengo kuu ikiwa ni kutilia maanani masuala yanayowakumba vijana kote duniani. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Polisi katika kaunti ya Murang'a wamekamata watu wawili kwa tuhuma za utekaji nyara wa mzee mmoja kule.